Okay man, on to the next one kwenye kubwa kuliko toka pande za Bongo inamuhusisha Dr. Elizabeth Kilili. Yes, ampiga story na E-News ya EastAfricaTV, anasema kwamba Linex ni kama mwanaye hivi, yani mtoto wake tuseme. Sasa hivi katika harakati za kumjengea mama yake nyumba. Yes, nazungumzia nyumba ya vyumba vitatu, japo ilikuwa ni ngumu kinoma mpaka Dr. Elizabeth, piga sana makofi Linex. Umeona eh? Yes, sasa hivi ameelekea huko na mchongo uko sawa, but kwa sasa afanye naye kazi tena, ila anamchukulia kama mwanaye. Ampiga story na E-News ya EastAfricaTV, right?
Kwa kweli nikisema nimuongelee Linex ni kweli Linex
Ni project ingine.
ya ni kitu kingine. Linex ni kijana mzuri sana. Kwanza anaweza. Mimi nilichompendea Linex, kitu cha kwanza, Linex anaweza kuimba live. Mimi moyoni nikajisikia nikasema wow, yuko wapi? Hebu nimuone. Sababu nilikuwa napenda sana wimbo wake pasipo kumjua Linex wala kuuona hata kwenye TV, ila nilikuwa nausikiliza tu kwenye redio. Sasa nikamuita Linex tukazungumza naye. Kwa kweli nilivyomuona nikamuona, mbona kijana mwenyewe hafanani na huu wimbo. Sababu alikuwa yupo yupo tu, nafikiri unamjua Linex.
Yaani kama babaishaji fulani.
Yes, yani kama kwanza kijana mmoja yuko rafu, nikaona mbona kama mtoto wa kihuni tu, lakini mbona kafanya vitu vizuri. Ene, tokea pale nikaanza kujuana na Linex. Japo hata katika kutengeneza ile tangazo alinisumbua sana. Yani alinipeleka peleka mpaka nikafika mahali kama nikajuta hivi. Sasa mtoto mimi nimetoka naye wapi? Mbona kama asomeki? Yani Linex ana tabia dakika 2 yuko hivi, dakika 3 yuko hivi. Yani anaenda anabadilika kila muda unavyozidi kwenda. Anapokuja anakuja mikono nyuma, lakini wewe unavokaa naye Linex anakuwa anaenda anabadilika kila wakati. Kwa hiyo mwimbo alionitolea ukawa mzuri, ule ndio ulinifanya mimi nimchukulie Linex kama mwana. Kwa hiyo nikaahidi katika maisha yangu Linex atakuwa mtoto wangu na nitajitahidi kumrekebisha, kumbadilisha kwa kadri ninavyoweza. Ni kweli Linex wakati mwingine nilikuwa nafika namchapa vibao, yani leo yuko hivi, ukimwambia hiki anaenda lesi na nini. Nikienda kwenye issue zangu za kutembelea watoto yatima, unajua mimi natembea sana sehemu mbalimbali, na kwenda naye ghafla unamkuta amebadilika, amekuwa hivi na mfokea. Yani tunagombana kabisa, yani ukikuta ugomvi wangu mimi na Linex unajua kabisa kesho hatuwezi kuongea tena. Lakini unaweza tukakaa wiki moja mbili, Linex ni kijana ambaye anashuka, anarudi tena kwangu, anaomba lazima, mama nisamehe, ni kweli nilichokufanyia sicho sawa. Kwa hiyo tumeenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo Linex akakubali kweli kuwa mwana, na sasa hivi ukimwangalia nini Linex, sio yule Linex wa miaka 3 nyuma iliyopita. Linex amekuwa mwana, Linex amekuwa mpole, Linex amekuwa mtii, Linex amekuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo tu inatosha kuendelea kumsaidia Linex. Kwa hiyo kila jambo lake ambalo liko ndani ya uwezo wangu huwa niko tayari kumsaidia Linex. Na yeye mwenyewe alisema, mama, niko tayari kwa lolote, kwa chochote. Ukiona nakwenda ndivyo sivyo, mama nakushauri ni adhibu unavyojua. Kwa hiyo Linex tunaenda naye kwa staili hiyo. Ila sasa hivi Linex kwangu mimi pasipo kujisifia, Linex amekuwa mwana kabisa.
Hiyo sasa hivi si kwamba tunafanya biashara na Linex, bali Linex ni mtoto wako wa hiari.
Linex ni mtoto wangu, sijui niseme wa hiari jamani. Yaani mimi kama mimi sina mtoto wa kiume, mimi watoto wangu wote ni wa kike. Kwa hiyo najivunia sana kuwa na Linex, namchukulia kabisa kama mtoto wangu ambaye nimemzaa. Na ndio maana unaona anasimama kwenye kila jambo lake. Anapokwenda tofauti Linex nagombana naye sana. Na hasa kama hapa juzi baada ya uchaguzi, nafikiri kila mtu aliona Linex ali kofia na nini, akapotea.
Kavishwa kofia akapotea.
Hakupotea kwa nia mbaya. Linex amepotea kwa nia nzuri kabisa. Nikamwambia Linex, hiyo mizunguko unaoifanya natamani sasa hivi kuona kuna kitu unafanya. Nimechoka kuona maisha yako unaishi maisha ambayo sio. Kama ni pesa Linex, ulipata pesa sana. Lakini Linex naamini kabisa hakuwa na mtu ambaye wa kumsimamia katika shughuli zake anazofanya na kipato ambacho alikuwa anakipata. Kwa hiyo alikuwa muda wote pesa zake anazitapanya sana. Nikamwambia this time kama umekubali kweli kuniita mama na mimi nimekubali kwamba wewe kuwa ni mwana, hizi pesa unazozipata sasa hivi nataka kuona kuna kitu nakifanya, na kitu chenye tutakachokiona unakifanya ujenge nyumba. Kweli mwanangu alinisikia. Pesa alizozipata Linex hakurudi mjini, nafikiri amerudi ana wiki sasa hivi ya pili kama sikosei. Alienda kijijini kwao, akaenda akamjengea mama yake mzazi sasa nyumba ya vyumba vitatu, nyumba nzuri sana. Wakati akiwa kule anajenga tulikuwa tunawasiliana na mshauri, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kajenga nyumba nzuri sana, ameshapiga bati.
Kwa hiyo nazidi kumwombea mtoto wangu azidi kupata pesa, amalizie kujenga ile nyumba na ile nyumba ambayo ameamua kumjengea mama yake.
Kupitia Grace tunaweza tukasema kwamba Linex ameweza kumjengea mamake nyumba, lakini pia maisha ya Linex kwa sasa hivi tunaweza tukasema yamenyooka.
Of course, nafikiri hata wewe mwenyewe kama ulivyoongea naye, na Linex sasa hivi ana pointi za maana za kuongea. Yaani kupitia kweli kupitia mimi mama yake na wahi mama, mimi sitaki kusema wahiari wala wa mjini.
Wa hiari, wa mjini, mama mlezi.
Mama, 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 hata mlezi pia sitaki kusema hilo. Mama kabisa, mama.
Unahisi ungemjua mapema Linex huenda angekuwa na mafanikio makubwa kuliko haya alionayo?
Kiukweli kabisa nafikiri Linex angekuwa mbali sana. Linex angekuwa na maisha yake ya of course, yani ujana mwingi, kujiona kwingi, majigambo mengi, yani mtu anaamini kwamba zile pesa ambazo amezipata leo atazipata kesho, atazipata kesho kutwa. Kwa hiyo badala ya zile pesa kufanya jambo tofauti kubwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, yani uwekezaji. Wengi nimeona wafanye hivyo, wanakuja kujuta leo, washachelewa sana. Ila mimi naamini kwa mwanangu Linex bado hajachelewa, yani ndio kwanza kumekucha.
Okay.
Yeah.
Amejenga ya mama yake, akimaliza process ni ya kwake sasa.
Na ndicho tulichokubaliana kwamba mama sasa akikaa mahali pazuri, mama akicheka, mama akifurahi, mama akiwa anasema mwanangu Linex ubarikiwe, ni lazima atabarikiwa. Inawezekana Linex wakati huo akuwa anafanikiwa wala analeta mabadiliko katika maisha yake, ni kwa sababu inawezekana mama yake alikuwa ameinama na alikuwa anamwambia Linex, mimi sipendi kuona hali ya mama aliyokuwa nayo, fanya kitu kwa mama yako. Kwa hiyo Linex pia yeye mwenyewe anajivunia sana kuwa na mama kama mimi, kwa sababu nimeweza kumbadilisha maisha yake yeye na ya mama yake pia.